Muhammad, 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 Muhammad.
Ya muda. Ndio maana kule mwanzo anasema ya ayuha nasu isma'u wa'tabiru waftakiru aina aba'u wal ajdad, enyi watu zingatieni na msikilize, wako wapi baba zetu na babu zetu? Aina farauna tudhatu shida, yuko wapi Firauni mwenye nguvu? Manaasha mata, aliyeishi huyo ni mfu, ameshakufa. Anayeishi sasa huyo amekufa. Wa mamata fata, na yule aliyekufa ndo amepita tayari. Kwa wanatarajiwa kufa ni aliye hai, aliyekufa anatarajiwa kufa tena. Kwa tujiandae vipi utafanya maandalizi na maisha haya duniani ili tupate salama ya kesho akhira. Mshairi mmoja anasema almautu albahar, mauti ni bahari, maujuhu tafi, na mawimbi yake yanaenea. Kivipi? Leo amekufa huyu, kesho atakufa mwingine. Leo yupo huyu, kesho mwingine hayupo. Kwa hiyo ndio almaujuhu tafi, maujuhu tafi, mawimbi yake ni kuenea. Kwa hiyo tufanye maandalizi, kwa sababu siku zote ambao wanakufa wapo aina mbili. Kuna almautu madhkura, kuna wale wafu ambao bado wanatajwa, wamekufa lakini bado wanatajwa, na almautu lam yadhkura, na wafu ambao hawatajwi tena wala hatutajwi. Wafu ambao wanatajwa ni wepi? Kama hivyo wamefanya amali njema. Kuna mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mautu madhkura, bado anatajwa. Masahaba radhiallahu anhu, almautu madhkura, mautu ambao wanatajwa bado, na watu wema wote ambao tukiwataja tunasema radhiallahu anhu, bado wanatajwa. Lakini mimi na wewe tujiandaaje na kutajwa? Kuna watu wamejenga vitu ambavyo vikubwa vikubwa vinasaidia Uislamu, kikiangaliwa tu kile kitu tukifanya ibada na mkumbuka na yule, hao ni mautu madhkura. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mtume anasema idha mata ibn adama inqata amalahu illa bi thalatha, anapokufa mwanadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Haya matatu ndio yatamfanya yeye atabaki duniani wakati ameshakufa, lakini thawabu bado zinaendelea. Sawa sana wewe umefungua akaunti benki, ikifilisika akaunti yako ndio imefilisika. Lakini kuna watu wanafungua akaunti wakifilisika bado wanalipwa. Sawa sawa kwamba duniani kama mtu ambaye amewekeza katika sehemu fulani, kila mwezi anapewa, kila mwezi anapewa pesa. Na huku akhera kila mtu anapokufa kuna kitu amekiacha. Kile alichokiacha sasa, je, kitampatia thawabu, kitampatia dhambi? Ndio maana Mtume anasema idha mata bin adama inqata amalahu, amali zako zote zilizofanya duniani, kama unaswali uandikiwe thawabu za swala, kama unafunga uandikiwe thawabu za funga, kama umetoa zaka ndio imeisha zaka yako ulipotoa, illa bi thalatha, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza sadaka jaria, sadaka yenye kuendelea. Na sadaka yenye kuendelea, tunaposema sadaka jaria, labda tunafikiria lazima uwe tajiri, uwe na mali nyingi. Hapana, hata uwezo wako ulionao unaweza kuweka kwa sadaka jaria. Kuna misikiti inajengwa, madrasa zinajengwa, panatakiwa kuchimba kisima. Jamani, mchango wa kisima. Ukitoa ile pesa yako ikawa ni sababu ya kile kisima kujengwa na watu wakafaidika kuchota maji, ukiondoka duniani bado watu wanachota maji, bado watu wanaswali katika msikiti uliochangia, bado watu wanasomesha ile madrasa ambayo watu wanapata elimu katika madrasa uliyochangia shilingi yako 10, basi wewe ni miongoni mwa ambao wanaandikiwa. Hiyo ndio sadaka jaria. Sio lazima uwe tajiri, hapana. Lakini nyingine au ilmu intafau bihi, au elimu yenye manufaa yenye kumnufaisha yule aliyeondoka. Tunapozitaja hizi tutaje na kinyume chake. Unajua kinyume chake? Kinyume chake maana yake kwa sadaqatul jaria yenye manufaa, kinyume chake kujenga baa, ukiondoka utapata fungu lako la dhambi. Ukijenga kanisa, watu wanasali kila siku, wanapotoka utapata fungu lako la dhambi. Umeacha nyimbo inaendelea, umeimba nyimbo inapigwa siku maredioni wapi, watu ni sababu ya kupotoka, na wewe upo kaburini unapata fungu lako. Sadaka jaria tuiangalie na kinyume chake.
Au ilmu yantafa, au elimu yenye manufaa, elimu yenye manufaa yenye kuwanufaisha watu. Sote hapa tunafikiria tukitaja elimu yantafa bihi ni elimu labda ya dini tu, hiyo ni miongoni mwa elimu yantafa bihi. Lakini hata elimu ambayo ulimfundisha mtu wakawa wale watu wananufaika, si katika dini, kazi za mkono labda, wakawa watu wananufaika kupitia ile elimu. Sababu ya kunufaika na kupata riziki ni wewe, basi wewe utapata, hakuna cha kupoteza. Au cha mwisho, wala swaliha, au mtoto mwema, yad'u lahu, ambaye anamwombea dua yule aliondoka. Umekufa umeacha mtoto, yule mtoto akaomba dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Mwenyezi Mungu msamehe baba yangu, e Mwenyezi Mungu msamehe mama yangu. Akawa anaomba dua, anafanya jitihada kwa kuombea dua, akipata kitu na hichi natoa sadaka kwa ajili ya baba, hebu njoni jamani, natoa sadaka hizi tupate kumwombea dua baba. Au mwenyewe amekaa msikitini anaomba dua, ile dua itakufika, itakuwa wewe umeondoka duniani, lakini kuna kitu umekiacha duniani kinakupatia thawabu baada ya kuondoka kwako. Lakini kinyume chake nadhani hatuhitaji kutaja sana. Kinyume chake nadhani mnajua. Kinyume chake kama umeacha mtoto mbaya, ikawa wewe ni sababu ya kupotoka kwake, wewe hukumwandalia mazingira ya kwenda ya kuongoka, umemwandalia mazingira mabaya. Kama umefanya jitihada yeye mwenyewe atapotoka, hapo kuna dhambi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa jambo ambalo anaweza. Ulifanya jitihada, lakini mwenyewe tu mtoto alipotoka alienda sivyo mstari ambao sio, basi hapo kuna kosa. Lakini ukimwacha yule mtoto na iko wewe ndio sababu, labda baba hakunipa elimu, baba hakunifanyia hivi, baba hivi na hivi, mabaya yote akawa sababu yako wewe. Akifanya na wewe unapata fungu. Ndio wala saliha, kinyume chake ni mtu mbaya. Kama wewe ni sababu, basi lazima upate fungu. Ina maana unachosababisha chochote, kitu ambacho chochote unachokisababisha ikawa ni sababu ya watu kufanya maovu, basi lazima upate fungu. Kwa vipi tutatajwa? Almautu madhkura, wa maiti ambao wanatajwa ni moja kati ya ni mambo matatu hayo, ukiyafanya bado wewe utakuwa unatajwa. Na kuna maiti ambaye hatajwi baada ya kuondoka kwake. Yule ambaye hatajwi, yani hakufanya chochote baada ya dafnihi, baada ya kuzikwa ndio imeisha, khalas, watu wamerudi wanaendelea na yao. Huyu hatajwi kwa chochote, huyu hana amali njema, hana kitu alichokiacha, hana elimu yoyote, hana mtoto mwema, hana chochote, yeye yuko tu, kaondoka yeye kama yeye, basi khalas. Na kuna mwingine watatu ni mauti ambao wanatajwa lakini kwa mabaya. Ingawa Mtume alisema udhkuru mahasinu mautakum, kumbukeni mazuri ya maiti wenu, wakafu an sayiati, na mujizuie kutaja mabaya yao. Hiyo ndio fundisho alilofundisha Mtume. Mtu akiondoka duniani tutaje mazuri yake na tujizuie kutaja mabaya. Lakini kwa watu ambao vile anapofanya, yani watu wanaanza kutaja kwa mabaya, fulani alikuwa kadha, fulani kadha, sio kadha kwa mazuri, kwa mabaya. Fulani alikuwa zani, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi. Sasa watu wengi wakawa wanakutaja hivyo, wewe utakuwa unatajika kwa mabaya. Unakumbuka fulani, fulani alikuwa moja mbili tatu. Unakumbuka fulani, fulani alikuwa hivi na hivi. Hao mauti wanatajwa kwa mabaya, mabaya yao ambayo wanafanya. Kwa mimi na wewe tujitathmini. Je, utakuwa mauti ambao wanatajwa kwa mazuri au maiti ambao wanatajwa kwa mabaya au maiti ambayo tumetaa hatutajwi tena baada ya kuondoka, hata yule paka mtaani hakumbuki tena. Tujitathmini, na tathmini hapa ni hapa duniani, na haya maisha yetu ambayo tunaendea mbio ndiyo maisha ya kujitathmini. Haya maisha ambayo unaona nipo tu, labda sina kazi, nimekuja tu bure bure, ndiyo maisha ya kujitathmini na ndiyo maisha ambayo tunajenga. Kwa hiyo kama utaishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia, basi utapata yale ambayo Allah ambaye anaridhia. Lakini tukiishi maisha sisi kama tumetupwa duniani, hamu yetu sana ni matamanio yetu yanatupeleka kula, kunywa, kivazi, tuangalie mambo yasiyo na maana, Anatupotezea muda, tuangalie hichi, tuangalie hichi, anasa nyingi, leo si pana upuzi gani, pana ujinga gani? Wewe umo